ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu, sifatul munafiqina fil kitabi was sunna, sifa za wanafiki kupitia Qur'an au kitabu cha Allah jalla fi ula na kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hutuba hii niliweza kuianza lakini sikuweza kuikamilisha, nikaweza kutoa ahadi insha Allahu taala, Allah akitupa taufiki yake tutakuja kuikamilisha hutuba hii. Lakini katika Ijumaa zilizofuata niliweza kupata dharura, sikuweza kuwepo na kuikamilisha hutuba hii. Leo insha Allahu taala nimekusudia na kudhamiria niweze kuikamilisha hutuba yetu hii insha Allah. Wapenzi katika imani, tuliweza kuangalia sifa 8.
katika hiyo Ijumaa iliyopita. Sitokuwa na nafasi tena kuweza kuzipitia ili kuwakumbusha waumini kwa sababu ya wakati. Ningependa nichukue pale mahala ambapo nastahiki kuendelea na hutuba hii. Moja kwa moja nikiingia katika sifa nambari 9 miongoni mwa sifa ambazo ni za wanafiki. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao, atadhabudhubu wataraddudu. Wanafiki tabia yao ni watu ambao wakusuasua, ni watu ambao hawajielewi, hawajui wako upande wa kulia au wapo upande wa kushoto. Ni watu ambao hawana mrengo maalumu. Qala jalla wa ala fi kitabi, hayo anayadhihirisha Allah jalla fi ula katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, mudhabadhabina baina dhalika, wanafiki tabia yao wanasuasua baina ya mambo yao. Kivipi wanasuasua? Allah anasema la ilaha ulai wa la ilaha ula, hawako katika upande wa waumini na wala hawapo katika upande wa washirikina. Wanapokwenda katika upande wa waumini wanadhihirisha ya kwamba wao ni waumini, kisha wanapoachana na wale waumini wanafiki hawa, wanapokwenda kukutana na washirikina na wanafiki wenzao, wanadhihirisha ya kwamba sisi tupo na nyinyi. Sasa ukiwaangalia wanafiki hawajulikani wapo katika uumini, hawajulikani wapo katika ushirikina. Mudhabdhabina baina dhalika, wako katikati baina ya mambo mawili hayo. Hii ni Suratu Nisai aya nambari 143. Waqad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha hali halisi ya wanafiki pindi aliposema, mathalul munafiqi, mfano wa mnafiq, kamathali shati lairati baina alghanamaini, ni kama mfano wa kondoo aliyechanganyikiwa baina ya mbuzi mbili. Kondoo yule anapomsikia mbuzi wa kwanza analia kama yeye, anaona huyu ni mwenzangu na stahiki kujumuika naye. Akimsikia huyu mbuzi wa pili analia kama yeye, anaona huyu ni mwenzangu ndiye nastahiki nijumuike naye niwe naye. Sasa kondoo huyu anakuwa yupo katikati, hajui huyu ndiye mwenzake ama huyu mwingine ndiyo mwenzake, kulingana na mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mathalul munafiqi, mfano wa munafiq, kamathali shati lairati baina alghanamaini, ni kama mfano wa kondoo aliyechanganyikiwa baina ya mbuzi mbili. Tuiru ila hadhihi marratun, mara anakwenda kwa mbuzi huyu akiona ni mwenzake. Wa ila hadhihi marratun, na mara anakwenda kwa mbuzi mwingine huyu akifikiria ndiye mwenzake. Hii ndiyo hali ya wanafiki. Wanafiki wana sura mbili. Anapokwenda kwa mu'min, anakwenda kwa sura ya uumini ya kwamba yeye ni Muislamu safi, lakini anapokwenda kwa washirikina au kwa wanafiki wenzake, anadhihirisha pia sura yake ya kwamba mimi niko na nyinyi. Maana yake hajijui mtu huyu yuko wapi. Hii ndiyo sifa ambayo ya wanafiki jinsi walivyo.
Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2784. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5853. Hiyo ni sifa nambari 9. Yoyote ambaye atakuwa na hali hii, atakuwa na mfumo huu, anapokuwa na watu fulani huonyesha ya kwamba mimi niko na nyinyi, lakini anapoondoka akiwa na watu wengine pia anawaonyesha mimi nipo na nyinyi, wale ni kama nawadanganya tu, sipo pamoja nao. Ukiwa katika hali hii, basi tambua upo na sifa moja ya unafiki. Tunatakiwa tujiweke mbali na sifa ya aina hii. Sifa nambari 10, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, atahakumu ila taghuti, wanapenda kuhukumiwa na washirikina, wanapenda kuhukumiwa kinyume na sheria ya dini, kinyume na sheria ya Allah jalla fi ula. Wanafiki kawaida wako hivyo. Watu wamekosana, na kawaida kama vikombe kwenye kabati vinagongana na kuvunjika, hata sisi wanadamu pia huwa lazima tunakosana, na tunapokosana kisheria tunatakiwa tuwekwe chini ya mfumo wa Qur'an na chini ya mfumo wa ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo unapomuona mtu kakosana na mwenzake, ima na mke wake, ima katika ugomvi wa mambo ya mali kulingana na urathi ambao umeachwa na yule baba, ukawaona watu hawa hawataki kuhukumiwa na Qur'an, wanataka kuhukumiwa na tawaghit, watu ambao si Waislamu. Tambua hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki, sio mimi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, alam tara ila alladhina yaz'umuna, Muhammad, ushawaona wale ambao kwamba wanadai annahum amanu bima unzila ilaika, hakika wao wameamini kile kilichoteremshwa kwako wewe, ambayo ni Qur'an. Wama unzila min qablika, na wameamini kilichoteremshwa kabla yako wewe, bimaana katika vitabu vya anbiyai waliotangulia. Yuriduna an yatahakamu ila taghuti, lakini wanataka kuhukumiwa kwa njia ya kishirikina, kwa mfumo ambao usiokuwa wa Kiislamu. Wakad umiru, na hakika wameamrishwa watu hao, an yakfuru bihi, kwenda kinyume na hukumu ya kitaghuti, kwenda kinyume na hukumu ya kishirikina. Mtume anatahadharishwa na watu hawa kwamba kuna watu miongoni mwetu sisi Waislamu, sisi ambao tunadai ni waumini, tumemwamini mtume wa Allah na tukaamini mitume mingine ambayo imekuja kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukaamini kitabu alichopewa mtume ambacho ni Qur'an, na kuamini vitabu ambavyo wamepewa anbiyai waliotangulia kabla ya mtume. Kisha alafu watu hawa baada ya kuwa wanadai wameamini vyote hivi, wanataka kuhukumiwa na sheria ambayo siyo ya Kiislamu, wakati wameamrishwa na Allah jalla fi'ula waikhalifu sheria ambayo ni ya kishirikina, sheria ambayo iko dhidi ya Uislamu, iko kinyume na Uislamu. Watu hawa wakiwa katika mfumo na hali hii, tambua wana sifa mojawapo ya unafiki. Na mambo haya mara nyingi yanatokea kwenye jamii yetu sisi Waislamu. Leo baba ameondoka, ameacha mali.
Baada ya kuiacha ile mali, kuna watoto wa kike wanajua wazi wao hawarithi kama wanavyorithi wanaume. Sasa tukienda kwenye kadhi yetu sisi ambao ni Waislamu kwa ajili ya kwenda kugaiwa urathi ule, wale wanawake wanajua wazi sisi tutakwenda kupunjwa, kaka zetu watachukua kingi zaidi na sisi tutachukua kidogo. Sasa wanakataa kwenda kuhukumiwa na kitabu cha Allah. Wanasema sisi nafikiri twende kwenye koti ya kawaida, koti ambayo kwamba inatoa hukumu ya kishirikina. Ukiwaona watu wamesimama mfumo huu, tambua wana sifa na alama mojawapo ya unafiki. Lakini ukiwaona watu pia, watu wale wamekosana, hawaelewani, kisha wakaitwa chini ya kitabu cha Allah na chini ya mfumo wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakataa kabisa kuhukumiwa na vitu viwili hivyo, tambua watu hao ni wanafiki moja kwa moja. Sio mimi ambaye nayasema maneno hayo, bali mimi nimenukuu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 60. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, in hakamtahum ila sarihi alwahyi, unapowahukumu watu hao katika wahi ambao upo wazi watoka kwa Allah jalla fi ula, wajadtahum anhu nafirina, unawapata kutokamana na huo wahi wa Allah wanaukimbia, hawataki kuhukumiwa na wahi wa Allah. Wa in da'awtahum ila hukmi kitabi llahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na pindi unapowaita wahukumiwe na kitabu cha Allah na kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitahum anhu mu'ridina, watu hao unawaona kutokamana na mambo hayo wanajitenga nayo, wakisema haa, kama ni kuhukumiwa na Qur'an, kama ni kuhukumiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuko tayari. Kama ni kuhukumiwa kwa mambo mengine tuko sawa. Hawa ni watu wenye sifa ya unafiki. Vipi wewe ni Muislamu? Vipi wewe ni mu'min? Unataka kuhukumiwa na kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha alafu unakataa vitu hivyo. Faman anta, wewe ni nani? Bila shaka anta munafiq. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Almanhiyatu Shari'iyati fi Kitabi Rabbil Bariyati, kitabu nambari 1 ukurasa 32, hayo maneno utayapata. Tukienda kwenye sifa nambari 11, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafik, al-ifsadu baina almu'minina, ni kuleta vurugu baina ya waumini. Wanafik kazi yao ni kuleta vurugu, ni kuleta matatizo, ni kuleta shida baina ya waumini. Wanapowaona waumini wamesimama katika msimamo mmoja, wanapowaona waumini wamesimama katika undugu wa Kiislamu, wanafiki huwa wanaumia katika nyoyo zao. Wanahitaji waumini hawa watengane, wanahitaji waumini hawa wasiwe kitu kimoja, wakosane, wasipatane. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na pindi wanapoambiwa wanafik, msifanye uharibifu, msilete ufisadi katika ardhi ya Allah, qalu, wanasema wanafiki hao, innama nahnu muslihuna, hakika si vinginevyo sisi huwa tunatengeneza. Wanafiki hao Sheikh, wanatoa maneno kule, wanapeleka maneno huku, kisha maneno yale wale watu wanakuja kukutana, wanavurugana, wanakosana. Wanafiki wakiambiwa msiyafanye haya, Huu ni uchafu na uharibifu katika ardhi. Wanasema sisi tunatengeneza. Hivi wakikosana ndio vizuri, tunatengeneza hapa sisi hatuharibu. Ala, jueni na kutanabahi, innahum humul mufsiduna, hakika ya hao wanafiki ndio waharibifu, ndio wenye kuichafua ardhi. Walakin la yash'urun, lakini hawajui kama wanafanya uchafu kwenye ardhi ya Allah. Na watu wengi tunaishi katika mfumo huu leo. Leo mtu na mkewe wanaelewana, kuna watu watampa maneno mke wako kama yule, wallahi mume wako si mtu mzuri. Kwa nini si mtu mzuri? Sisi twajua si mtu mzuri. Jaribu kumfuatilia utaona ubaya wake, lakini kwa sababu umempenda hauwezi kuona kasoro yake. Mfuatilie vizuri mume wako, si mtu mzuri. Yale tunayoyajua sisi tukikwambia utazimia wewe, ana mazito mume wako. Sasa yapi hayo mazito? Si mnieleze basi niyajue. Sitaki ushahidi mimi. Ukaja ukasema fulani ndio kaniambia. Sasa kama wayajua, kwa nini usimwambie sasa? Na yule mwanamke anawafuata walimu wa nje sasa. Yale maneno siku ya kwanza huenda yasimuingia akayapuuza. Siku ya pili akafuatwa tena, shekhe, yaani wewe bado upo, twakusikitikia wewe. Wenzako wanafaidi kule, wewe umetoka na mume wako mbali. Angalia mahala unapolala, angalia chakula unachokula, angalia mavazi unayovaa. Kuna mwenzako anaishi kama malkia. Sasa mwenzangu huyo ni yupi? Simu nionyeshe basi. Tutaki ushahidi. Wanafiki tabia yao shekhe hiyo. Na yule mwanamke mara ya pili ile amefuatwa, mara ya tatu anaingia kwenye matatizo sasa. Hata mimi siku moja alivaa mume wangu nguo, zile nguo alizozivaa kenda nazo kazini hakurudi nazo, alikuja na nguo tofauti. Mimi pia naanza kuhisi kwamba huyu mwanamume huyu si mzuri. Sasa ile fitina inaanza kuenea na kusambaa. Yule mume anakuja kuona ndani ya nyumba mambo yamebadilika. Salamu alaikum, kula kama ni chakula. Kwani mke wangu mimi na wewe tumekosana? Basi mke wangu nina njaa, nahitaji chakula. Nenda kwa huyo mke ulomchagua malkia wako ukale. Mke gani huyo mke wangu? Na sina mke, mke ni wewe, wamjua. Mwanamke anaanza kupanda na mnawajua wanawake jinsi walivyo nyinyi. Akishabadilika kabadilika, lakini hakuna mtu mwenye kusamehe kwa haraka kama mwanamke. Sisi wanaume huwa tuna roho ngumu sana katika kusamehe, tuna mitihani sana shekhe. Lakini mwanamke roho yake nyepesi, wallahi shekhe. Ukimuonyesha kitu kimoja kizuri tu akakipenda, yale yote mabaya uliomfanyia ashayasahau. Lakini mwanamke huyo huwa ana sifa asahau. Tuelewana vizuri lakini ana sifa ya kusamehe, lakini hana sifa ya kusahau. Siku ambayo utakuja kuteleza ulifanye jambo, atakukumbushia yote ulomfanyia nyuma. Hao ndo wanawake jinsi walivyo. Sasa wanafiki kazi yao ni kutengeneza nyumba za watu zile zikawa hazina maelewano, watu ikawa wamevurugana. Sasa wanapokaa kwenye zile baraza zao, wanapokaa katika zile maskani zao, wakiona mume na mke wanatupiana maneno, huwa wanagusana. Si unaona kazi yetu nzuri. Sasa ukiwaambia jamani, huu ni uchafu, hawa watu walikuwa wanaelewana, mbona mmesababisha waelewa? Hayakuhusu sisi, twatengeneza bwana. Kwani maisha gani anayoishi na yule mume? Twataka apate mume tajiri. Alafu huyo mwenye kusema hivyo, yeye mume wake maskini wa kutupa. Kwa nini asingeanza yeye akapata mume tajiri? Huyo mwenye kusema hivyo, binti yake kaolewa na kijana maskini wa kutupa. Kwa nini yeye asingetengeneza binti yake akaolewa na tajiri? Lakini na wewe poyoyo ambaye akili hauna, unasukwa yale maneno, unasukwa unasukwa mpaka unaingia kwenye line, unasema kweli. Yaani mfano huu ni sawasawa na yule mtu ambaye enda kwa mganga.
Kwa mganga anakwenda kutaka utajiri. Mshawaona watu hawa eh? Na Waislamu ni wengi wanakwenda. Mtu anaitwa John lakini pale kaandika mtibabu kutoka Zanzibar Abubakari Said. Na wewe ukishaona kile kibao pale wasema he, atoka Zanzibar kwenyewe huko. Kumbe ni mtu wa hapa hapa tu shekhe. Unakwenda pale unamwambia mimi nataka dawa ya utajiri. Huyo unayemwambia wataka dawa ya utajiri kwake, muangalie maisha anayoyaishi yeye. Yeye mwenyewe anaishi kwenye kibanda kinakaribia kuanguka. Kwa nini dawa hiyo ya utajiri asifanye kwa ajili yake akawa tajiri kwanza? Kisha alafu wewe ukavutiwa na utajiri wake ndio ukaenda kutafuta utajiri. Sasa leo baadhi ya wanawake wako hivi hivi, wanadanganywa kwenye ndoa zao wakatafute maisha bora, na ili hali wanaowadanganya hawana hayo maisha bora. Kama sio ujinga ni nini huu? Kaangalie Suratul Baqara kuanzia aya nambari 11 mpaka aya nambari 12. Tukienda katika sifa nambari 12, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafik, alhalifu lkadhibu, wana tabia ya kuapa viapo vya uongo. Kimwona munafik huwa ana tabia ya kuapa viapo vya uongo. Walkhawfu, wana tabia ya hofu, waljubnu, na uoga. Wanafiki huwa kawaida wako hivyo, wanapenda kuapa. Unajua kwa nini wanaapa mara kwa mara? Wanaapa kwa sababu ya uoga waliokuwa nao, ili waaminiwe kwa yale ambayo wanayoyasema, na ili hali sio sahihi. Wallahi wa billahi wa tallah, mimi nimemuona, na ili hali ya kumuona, lakini anategemeza kiapo kwa Allah ili yule anayemsikiliza amuamini. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania wale wanafiki kila ukelele huwa upo kwa ajili yao wao. Lakini nikizungumza hivi nafikiri labda hujanielewa. Munafiki tabia yake, kila anapoona watu wamekaa grupu wanazungumza, basi yeye huwa anadhania anazungumzwa yeye. Yani mathalan amepita tu na watu wala hawakuwa na matarajio kama atapita, lakini akapita pale, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha watu labda wana stori zao wakaangusha vicheko pale. Baada ya kuangusha vile vicheko, yule bwana lazima atazunguka tu. Hawa bila shaka washanizungumza. Wazungumzwa na nani? Watu umewapata wana stori zao, wazungumzwaje wewe? Hii ni tabia ya kinafiki. Ndio hapa Allah anasema yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kila ukelele huwa ni kwa ajili ya wao wenyewe. Humul aduu fahdharuhum, hao ni maadui, tahadharini nao. Hata we baba mwenye nyumba, shekhe, mathalan umetoka msikitini, ukifika nyumbani pale, mashallah, wamuona mke wako yupo na wageni shekhe, wageni wa kike, sio wa kiume, wa kike. Na kama wa kiume huwajui, watimue na umkanye mke wako, lakini ni wa kike. Salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Basi wenyewe wanazungumza mazungumzo yao, wewe ukaingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani, unakuta wale watu bado wanaendelea kuzungumza, lakini huwasikii, wasikia ile minong'ono tu. Ukijiona tayari waanza kushukushuku, hawa wananizungumza mimi. He, jiangalie vizuri wewe, upo sawa kweli? Kwa sababu hii ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Kaangalie Suratul Munafiqun aya nambari 4. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wayahlifuna billah, wanaapa kwa ajili ya Allah, innahum la minkum, hakika wao ni miongoni mwenu. Yani wakikutana na nyinyi, wallahi wa billah, si tuko pamoja na nyinyi, ondoeni hofu, tuko pamoja na nyinyi. Wanaapa kwamba si tuko pamoja na nyinyi. Wama hum minkum, lakini hao watu wanaoapa kwamba wako pamoja na nyinyi, wala hawako pamoja na nyinyi. Walakinnahum qaumun yafaraqun, Lakini wao ni watu ambao wenye sifa ya uoga, wenye sifa ya hofu, hao wanafiki. Hiyo ni Suratu Tauba aya nambari 56. Wa min sifatihim, miongoni mwa sifa za wanafiki, yaibuna al-amala saliha, kazi yao ni kutia aibu matendo mema. Yani mtu anapofanya matendo mazuri, wao kwao hawafurahi, huwa wanawatia ila na kasoro watu wale wenye kuyafanya yale matendo mema. Sasa hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, wanafik ni wale ambao huwaramba visogo na kuwasema wale waumini wenye kujitolea katika kutoa sadaka. Yani kama mfano hapa jamani, kuna mchango shekhe, kuna kitu fulani jamani kimepungua ndani ya msikiti, tunahitaji waumini watoe zile sadaka zao. Sasa mtu anaposimama akatoa kile kitita kizito, yani pesa ambayo ni ndefu, pesa ambayo ni kubwa, waumini kwao lile mara nyingi wanalitia aibu jambo kama lile. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, na wale ambao wenye kutoa kiwango chao ambapo ndio kadiri ya uwezo wao. Yule wa kwanza akatoa 10,000, huyu ambaye hali yake ni chini kabisa kajatoa shilingi 50. Wanafiki sasa hapa wanafanya nini? Fayaskharuna minhu, wanamdharau mtu yule, wanagusana shekhe. Mwenzake katoa 10,000 shekhe, ye shilingi 50. Sasa 50 yasaidia nini shekhe? 50. Na huyo anozungumza hivyo hajasimama akaenda toa 20,000, hajasimama akatoa hata 10, hata 5 hajatoa, lakini kamvuta mwenzake anamwambia sasa ile 50 yaenda wapi ile? Si afadhali tu ingeiweka akalamugoka jioni. Sasa unaona balaa sasa. Mwenyezi Mungu anawafanya nini watu hawa? Sakhira Allahu minhum walahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu pia amewadharau watu hao ambao ni wanafiki, tena anawahakikishia watakuwa na adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah jalla fi'ala. Kaangalia Suratu Tauba aya nambari 79. Fa in tasaddaqa ahadun bimalin jazilin qalu, pindi anapotoa mu'min sadaka yake mali ambayo ni nyingi, qalu, wanasema hadha murain, huyu anajionyesha. Shekh, hamjawahi kuwaona watu kama hao? Jamani, choo kime block, tunahitaji kuzibua choo, gharama yake ni shilingi 1,000 tu. Mtu yule anakuja anasema, inshallah Sheikh, hii 10,000 itasaidia katika siku za usoni. Wanasema hadha murain, huyu anajionyesha bwana, si angetoa tu 1,000 tu, umeambiwa 1,000, hizo 9,000 zote za nini? Sikujionyesha kama una pesa. Umeingia moyoni mwake ukajua ya kwamba anajionyesha, umeingia ndani ya moyo kweli. Lakini wanafiki kazi yao ni hiyo Sheikh, huyu anajionyesha. Wa in tasaddaqa bi shay'in yasirin, lakini mtu akitoa sadaka ambayo ni ndogo, ni ya chini, kama hiyo 50 ambayo nimeipigia mfano, qalu, wanasema wanafiki, inna Allaha la ghaniyun an sadaqatihi, Mwenyezi Mungu ni tajiri bwana, anajitosheleza kuliko sadaka yake aliyoitoa hiyo. Sadaka gani ametoa 50? Si achukue mwenyewe tu akale huko na wanawe. Sasa wanafiki wako hivi Sheikh. Hii ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.